Twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, twahitaji kibali chako Bwana, twahitaji Roho wako, tuko mbele zako Bwana, Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, twahitaji kibali chako, twahitaji Roho wako, tuko mbele zako Yawe, Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, twahitaji Roho wako, twahitaji kibali chako Baba, tuko mbele zako Yawe, Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
twahitaji wema wako Bwana wa Enda tu mbele za Mungu.
mabwana.
Just pray. Petro na Yohana walikuwa wanakwea kwenda hekaluni.
Saa ya kusali.
Saa ya maombi.
Saa 9.
Saa 9. Endelea.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tokea tumboni mwa mamaye. Ongeza hiyo sauti kidogo ya music.
Alichukuliwa na watu.
Hapo. Huyo mtu alichukuliwa na watu
ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu.
Walimbeba wakimuweka kwenye mlango wa hekalu, mlango uliokuwa unaitwa Mzuri,
ili aombe sadaka kwa waingiao.
Akiwa hapo kazi yake aombe hela, aombe msaada, aombe sadaka, ile kitu itamsaidia kwa wale watu walikuwa wanaingia hekaluni.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana,
Mtu huyu akawaona Petro na Yohana, watumishi wa Mungu, wamevaa vizuri, wanaingia hekaluni.
Aliomba apewe sadaka.
Aliomba apewe sadaka kama ilivyo kawaida yake.
Na Petro akamkazia macho.
Na Petro na Yohana wakamkazia macho, wakatoa macho yote makubwa kumtazama.
Akasema, "Tutazame sisi."
Basi akawaambia, "Tutazame sisi watu wa Mungu hapa."
Akawaangalia akitarajia kupata.
Aliwaangalia na kuwakazia macho akitarajia kupata kitu kizuri kutoka kwao. Simamia hapo kwanza. Akawaangalia kwa macho yao yote akitarajia kupata kitu kizuri kutoka kwao. Bwana Yesu, ninakushukuru. Daudi akaimba wimbo akasema, "Nitayainua macho yangu juu milimani, maana msaada wangu hautoki popote, Msaada wangu watoka kwako, e Mungu wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu, mtu huyu alikuwa hawezi, alikuwa amebebwa, amewekwa kwenye lango la hekalu. Matarajio yake alikuwa aombe msaada kwa kila mtu atakayeingia pale. Bwana Yesu, tazama watoto wako wote ndio hawa wamekuja, wameketi hapa. Wengine wameelekezwa tu, endeni kwa hiyo kanisa muombewe, na wamefika. Matarajio yao ni kuona ukuu wako na kuziona rehema zako, kama jinsi ulivyotenda na ukasababisha muujiza katika maisha ya huyu mtu ambaye alikuwa hawezi na magonjwa na ulemavu. Bwana Yesu, ndivyo unaenda kutenda leo hii, kwa maana maandiko inasema wewe ni mwaminifu jana, leo na hata milele. Maanake uliotenda nyakati zile za kina Peter na Yohana, waweza kutenda siku hii, watoto wako wakakujua, wakakushangilia na wakafurahia wema wako. Tumesema asante, maana unatenda. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Ukiwa umeketi, sauti hiyo ikipanda kidogo, imba na mimi hii wimbo kutoka katika kilindi cha moyo wako ukimaanisha. Oh, uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo. Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku hii ya leo. Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya uliyotenda siku za kale, unatenda siku hii ya leo.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Uliwaponya wengi Baba, unatuponya siku hii ya leo.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya Uliinua wengi Bwana, unainua siku ya leo. Yotenda siku za kale, unatenda siku.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Baba, ulifungua wengi Bwana, unafungua siku ya leo. Tenda siku za kale, unatenda
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Baba, uliwaponya wengi Bwana, unatuponya siku hii ya leo hii. Yotenda siku za kale, unatenda.
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
Ulibariki wengi Bwana, unatubariki siku ya leo hii. Yotenda siku za kale, unatenda
Uliyotenda siku za kale, unatenda siku ya leo.
uliyotenda siku za kale, unatenda siku hii ya leo. Yote kiwete tangia kuzaliwa katika mlango wa hekalu lako, hakuna jambo lililo ngumu machoni pako.
Uliyotenda.
Leo hii unatenda, unaponya mtu mahali hapa, unafungua mtu mahali hapa, unaokoa mtu mahali hapa, mapepo yanasambaratika kwa utukufu wa jina la Yesu. Nanyenyekea chini ya miguu yako Baba, ukainuliwe na ukatembee kama Mungu mwenye nguvu, ukigusa watoto wako na kuwaponya na kuwaondoa katika vifungo vyote vya mashetani na mapepo. Watoto wako wawe huru, walisifu na kulitukuza jina lako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. All our services has changed completely from this day.
Ibada zetu zimebadilika kuanzia sasa.
All our services have changed completely.
Ibada zetu zote zimebadilika.
And When you are still thinking that we are still in those chapters of last week and the other years,
Kidhania kwamba tungali katika wakati ule uliopita miaka zile zingine zote, umechelewa,
you are late because we are moving on.
maana tunasonga,
We are moving to the new levels and expect new things in the new levels.
tunasonga kwenye hatua mpya. Tarajia mambo mapya kwenye viwango vipya,
Expect great miracles in the new levels.
tarajia miujiza katika viwango vipya.
This is our third service that it has been normally.
Hii ni ibada yetu ya tatu ambayo imekuwa ni kawaida,
And as from today, it will never called again that service because we are changing it.
na kuanzia leo haitaitwa ibada ya tatu, maana tunaibadilisha,
And even the writings are going to change.
na hata pia maandishi hapa yatabadilika.
From today, this service will be called Turning Points.
Kuanzia leo
This is a turning point service.
itakuwa inaitwa mahali pa kugeukia,
Mageuzi, a turning point service.
mahali pa kugeukia.
This is whereby God is going to turn things around.
Hapa ndipo Mungu anaenda kubadilisha mambo.
God is going to fix things that were unfixed.
Mungu anaenda kuweka vitu mahali ambapo anastahili, ambapo
God is going to open doors that were not there.
Mungu anaenda kufungua milango ambazo hazikukua.
And He's going to exalt Himself in our lives in a great way.
Atajitukuza kwenye maisha yetu kwa njia kuu.
We are going to experience great power.
Tunaenda kudhihirisha nguvu kuu,
We are going to experience the great move of God in our lives.
tunaenda kuona nguvu kuu, na hata katika maisha yetu
But it depends on your expectations as you come.
itategemea na mwelekeo wako jinsi ambavyo utakuja.
Your expectation is the primary key.
Matarajio yako ndiyo kitu kikuu.
Your faith is the primary key.
Imani yako ndiyo kitu kikuu.
Your faith in God is the primary key unto unlocking all these blessings.
Imani yako kwa Mungu ndiyo jambo kuu kwa kufungua baraka hizi.
So I urge you, my brother, my sister, to accept all these changes and move together with us.
Na waishauri ndugu yangu, dada zangu, kukubali mabadiliko haya na kusonga pamoja nasi, na maisha yako yatabadilika kabisa.
And your life is going to change dramatically. Things are going to change and the people are going to wonder.
Vitu vitabadilika na watu watashangaa.
You are going to receive many questions. How did this happen?
Utaenda kupata maswali, ilitendeka aje?
You will not have answers to give because you are not the one doing them.
Utakosa majibu, maana sio wewe unayetenda.
It will become a wonder even to you
Itakuja kuwa mshangao kwako pia wewe.
because you are not the one doing it.
Sio wewe ambaye unaifanya.
So a time has come when God is turning things around.
Wakati umefika ambapo Mungu anabadilisha vitu.
And that is why we are changing this service to become a turning point service.
Na ndio maana tunabadilisha ibada hii kukua mageuzi ya
The man was being carried to the door of the church.
mtu huyu alikuwa akibebwa kwenye lango la kanisa,
And every day he was being placed there.
na kila siku alikuwa anawekwa pale.
The man could not walk.
Mtu huyu hangeweza kutembea, mtu huyu hangeweza kujisaidia mwenyewe.
The man could not help himself. He depended to the Good Samaritan all his life.
Alitegemea Wasamaria wema kila siku ya maisha yake.
I know some of us, we are here.
Nasi tulio hapa
We only depend on our parents.
tunawategemea wazazi wetu, tunawategemea waume zetu, tunategemea wake wetu,
We only depend on our husbands. We only depend on our wives. Some of us, we depend on our children.
wengine wetu tunategemea watoto wetu, wengine wetu tunategemea biashara yetu na kazi zetu.
Some of us, we depend on our businesses and on our works. Let me tell you something, brothers and sisters.
Wacha nikwambie kitu ndugu na dada,
A time comes in our lives when those we expected to help us will fail.
wakati unafika kwenye maisha yetu, wale ambao tunatarajia kwamba tusaidie wanakosa.
The one you expected to help you, to assist you.
Yule ambaye unamtegemea akusaidie, kuna wakati unafika kwenye maisha
A time comes in our lives whereby such a person is unable to assist.
ambapo mtu huyu anakosa kukusaidia.
Such a person has no ways of assisting you.
Mtu kama huyu hawezi, hana uwezo wa kukusaidia.
And in fact, you reach unto him, he tells you, oh, sorry.
Unamfikia, anakuambia pole,
In fact, I thought I was able to do this, but due to the current economy, I'm sorry, I cannot work out this.
nadhania kwamba nilikuwa naweza kufanya, kwa sababu ya uchumi, pole sana, siwezi fanya.
Those are the language of human beings.
Hizo ndizo mazungumzo ya wanadamu, watu ambao hawezi kutusaidia kwa njia yoyote.
The people who are unable to assist us in any way. I'm here to tell you this, brothers and sisters.
Nako hapa kukwambia ndugu na dada,
The people that were assisting this young man by the gate of the church could not satisfy his needs completely.
wale watu waliokuwa wakisaidia mtu huyu kwenye mlango wa kanisa hawangeweza kutimiza yale mahitaji yake kamili.
People will never satisfy all your needs.
Watu hawatakutosheleza mahitaji yako,
However you do it, however the great number of friends you might have, they will never satisfy all your needs.
hata ufanye namna gani, haijalishi wale marafiki ambao uko nao hawataridhisha yale mahitaji yako.
There is only one person that we call Jesus Christ, Son of the living God.
Kuna mtu mmoja ambaye ni Kristo Yesu, mwana Mungu aishie, ndiye anayeweza kuridhisha Mahitaji yako.
He is the only one that can satisfy all your needs. I came to challenge us, brothers and sisters, that people will fail.
Amekuja kutushauri ndugu na dada kwamba watu watakosa,
Yes, they will do a little bit.
ndio watafanya kidogo.
You know, they can only do what they can.
Ndio unajua wanaweza fanya kile ambacho wanaweza,
And if they cannot satisfy what you wanted, then you have to seek for another help somewhere else.
na kama huwezi kuridhisha jinsi ambavyo ulitaka, inabidi utafute msaada mwingine mahali pengine.
But I want to tell you this.
Lakini anakuambia hivi,
When you believe in the Jesus we are speaking about, fully and devoted to him without any other hindrances,
ukimwamini Kristo ambaye tunamwamini na umwamini kikamili na hajisi kujitoa kabisa, Mungu atasonga kwenye maisha yako kumkuu,
then God will move greatly in your life. And the things that has been becoming problems will automatically change.
na shida ambazo zilikuwa zinatukia katika maisha yako zinaondoka.
All the obstacles that has been hindering your life will become to be rolled away in the name of Jesus Christ.
Vizuizi ambavyo vilikuwa vinazuia maisha yako vinatolewa kwa jina la Yesu Kristo.
When he begins working in your life,
Atakapoanza kufanya ndani maisha yako, hakuna mapepo ambayo yatazuia, hakuna changamoto ambayo itazuia,
no demon will ever stop it. No challenge will ever stop it. No human being will ever stop it.
hakuna mwanadamu atakayeweza kuzuia,
Because that is the move of God himself.
maana huo ndio
The move of God himself.
msukumo wa Mungu mwenyewe, msukumo wa Roho Mtakatifu, sio
The move of the Holy Spirit. Not by mighty, not by our own powers, but because of him who created the heavens and the earth.
kwa nguvu zetu, kwa sababu ya aliyeumba nchi na dunia.
So the Bible says that there were people who were used to carry this a young man
Biblia inasema kuna watu waliokuwa wakibeba mtu huyu kila siku,
every day, placing this person by the gate of the church.
wakimweka kwenye lango la kanisa.
So this person could sit there.
Mtu huyu angelikaa pale
Now the work of this person is just to borrow from people who are entering the temple.
kanisa, kazi yake ilikuwa ni kuomba wale watu wanaoingia na kutoka kanisani.
Saidia 10 bob, 20 bob, 30 bob, 50 bob. Na hata hiyo akupatie hiyo 10 bob jameni, itafika lunch saa ngapi, ifike supper saa ngapi, na breakfast utakula nini ndio ukuje? Alafu najua wale watu ambao tunawasaidia wale watu pia, sababu anakuanga na kikombe. We don't put in notes, tunawekanga tu 10 bob na 20 bob. Iko mtu anawekanga hapa 100 hata 1000 kwa hiyo kikombe. Inua mkono juu kama ushawahi weka 1000 kwa hiyo kikombe. Inua mkono. Bwana asifiwe sana. Inua. Kama wacha kusema watu wanawekanga wanaweza kuwa wametoa. Wewe binafsi ushaweka 1000 hapo. Bwana asifiwe sana. Wacha kwanza kwa sababu wacha there are those genuine ones. Leave alone the ones ambao sasa hatari ikitokea na wanaanza kukimbia miguu yao iko tu sawa, si viwete. Hamjui hivyo? Kuna wengine ni pretenders. Mnafikiria watu wote ni viwete, ni walemavu. Some of them are just pretenders. They are just conmen and thieves.
Wengine wanajifanya tu ni wezi.
They are conmen and thieves. But we have genuine ones.
Kuna wale ambao kweli kamili ni vilema, wale ambao kamili ambao wanataka kusaidiwa, wale wa haki.
Genuine ones that are seeking help. Genuine ones. Leave alone the mikoras, the majambazis.
Wachana wakora na wezi,
Leave alone those ones. Those are foolish people. They need to be chained.
hao ni watu wapumbavu, wanahitaji kuchapwa,
They are only stealing to people indirect.
wanaibia watu moja kwa moja.
Are you getting the point? So leave alone the mikoras and the majambazis. Eh? We'll come to that next time we'll talk about it. Anauliza, how do you identify the mikoras and the mijambazis? Si shtua tu mmoja.
Sua.
Shtua tu mmoja unafika unasema, "Hey, nyoka nyoka nyoka." Utaona ile mbia atatoka hapo. Shtua mmoja tu utaona. Shtua tu mmoja tu, nyoka nyoka unaruka uone vile ataamka hapo. Atakuwa anatembea hiyo uende hata hiyo kikombe ya sadaka amewacha. Bwana asifiwe sana. So we have genuine ones, but we have others who are mikoras. So this man was a genuine person.
Mtu huyu alikuwa ni mtu kweli kamili ambaye ni kiwete.
And he was placed there
Amewekwa pale
just to seek help from people.
kutafuta usaidizi kutoka kwa watu wale ambao wanaweza kumsaidia.
Well wishers. So the good well wishers, the good Samaritans,
Wale Wasamaria wema
they help, yes, but their help can never satisfy.
walisaidia ndio, lakini usaidizi wao haungeweza kumridhisha.
It is 10 bob.
Shilingi 10, shilingi 10.
10 bob. Kama amefanya mzuri sana, it's 20 bob. 20 bob. Kama amefanya mzuri hata amejitahidi, hata amefunga macho, wacha tu nimpatie 20 bob. Changalia. Sasa anaenda nimesaidia maskini na 20 bob. Sasa hata wewe tungekusaidia na 20 bob ungefanya nini? Ungekula lunch na. So ile kitu wewe huwezi kula nayo lunch unasaidia mtu naye nini si uache.
Bwana asifiwe sana. Because this thing you are giving cannot help you.
Maana kitu hiki ambacho unapeana hakiwezi kukusaidia.
So why are you helping somebody with something that cannot help you?
Mbona unamsaidia mtu kile kitu ambacho hakiwezi?
Imeumana hapa, ameanza kushuka polepole. Usijali, neema itatosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So if you are assisting somebody, assist somebody with something that can be good to him.
Kama unamsaidia mtu, msaidie mtu na kile kitu ambacho ni kizuri, ambacho kinaweza kuwa kizuri kwake.
Hey, mpe kitu ambaye atafurahia. Wengine wetu tunasaidia watu hata na mavazi, lakini unachukua ile imeanza kuchakaa, ile imeanza kuraruka, ndio unapeleka. Usilete kwangu hiyo. Ile ambayo imechakaa kwako uitaki, unataka kupea nani? Bwana asifiwe sana. Give good things.
Patiana vitu vizuri.
Yeah, good give things.
Patiana vitu vizuri.
It gives God glory.
Inapatia Mungu utukufu.
It honors the name of our master.
Naheshimu jina la Mungu.
Some people are giving what they have.
Watu walikuwa wakipeana kile walichokuwa nacho,
Because me, I believe this.
maana naamini kwamba
Ungekuwa na mtu mmoja amempatia huyu jamaa milioni 1 hapo, sidhani kama ungempepa kurudisha. Wewe unaweza rudi hapo na umepewa 1 million. So unaenda kufanya business. Should you go back there? So inamaanisha ile alikuwa anapewa, anakula inaisha, anarudisha. Anapewa hii, anakula, anamaliza, anarudisha. Unaona sasa? So haingemsatisfy. That is why lazima angerudi tena na tena na tena. I want to thank God because of his full faithfulness.
anamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu.
The Bible speaks about the time of prayer.
Biblia inaongelea kuhusu nyakati za maombi.
When the hour of prayer has come,
Wakati wa maombi unapofika,
the Bible speaks about the servants of God that were going to the house of God to make prayers that hour.
Biblia inazungumza kuhusu watumishi wa ambao walikuwa wakienda kwenye nyumba ya Mungu kufanya maombi wakati huo.
The Bible says it was the time of prayers.
Biblia inasema kwamba ilikuwa ni wakati wa maombi, wakati kama huu, wakati wa maombi,
A time like this one. A time of prayer. When people are before God, when people are before the Master, a time like this, people are waiting for God to heal them and to bless their lives.
watu wanapokuwa mbele za Mungu, watu wanapokuwa mbele za Mungu wao, wakati kama huu, watu wanamngojea kuwaponya na kubariki maisha yao.
So the servant of God were going to the church as normal,
Watumishi wa Mungu walikuwa wakienda kanisani kama kawaida,
reaching there by the gate of the door.
fika kwenye lango la kanisa.
The Bible says that this man saw them.
Biblia inasema kwamba mtu huyu aliwaona,
They were dressed majestically.
walikuwa wamevaa vizuri,
And this person expected to get something very good from these people.
na mtu huyu alitarajia kupata kitu kizuri kutoka kwa watumishi wa Mungu.
Sometimes people can just look the way you are dressing,
Unajua, mtu anaweza kuangalia jinsi ambavyo umevaa
and they can decide to borrow out from you even a million.
na wanaweza amua hata kukuomba milioni 1.
Like my brother here now.
Kama ndugu yetu hapa
When he walks here on the way sometimes, somebody can be tempted to ask him for 50,000 to do some businesses because he might think this is maybe an MP or a councillor, MCA.
akipita hapa barabarani, mtu anaweza kujaribu kumwomba 50,000. Kazo. Ako sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the way you present yourself,
Jinsi ambavyo unajitokeza we mwenyewe,
sometimes people can think otherwise on your life.
watu wanaweza kufikiria tofauti kuhusu maisha yako.
But mind you, you might put on very well, dress on very well, then you have nothing in your pocket.
Unaweza kuwa umevaa vizuri wakati mwingine na kumbe hauna kitu mfukoni.
Sometimes. Si niliwaambia ushuhuda ya ile mambo ilinipata Embakasi. Niliwaambia. Hiyo siku mimi nimevaa suti kabisa na vile napenda kuweka mpaka na tai. Alafu nimefanya mistake. Nimetoka nje ya gate. Wale ambao mlikuwa kule church mnaona huko kwa ndege. So nimetoka nimesimama pale kwa gate, tai yangu, koti yangu, mama alikuwa amepiga pasi vizuri kabisa imenyoroka. Nakaa naenda mahali na hakuna mahali naenda. Sasa nimetoka nimeenda kusimama pale kwa gate. Na funguo yangu kwa mkono natingiza tingiza hapo. Hata mtu anafikiria niko na gari na hakuna. Natingiza tingiza funguo yangu hapo. Nimesimama pale kwa gate. Now, a young man who was just a new convert amekuja. But before that, let me complete my story.
Kabla hiyo, wacha akamalize hadithi yake.
So the young man left,
Kijana huyo akaenda
expecting that tomorrow 10,000 iko kwa mfuko yake.
akitarajia kwamba 20,000 zitakuwa mfukoni mwake kesho.
So ameondoka, mimi nimebaki kwa church. So mimi nilipiga chini magoti na nikaomba Mungu ombi moja tu. God, why should you bring such a temptation to me? No. And you know very well that I have 20 shillings in my pocket. So you are bringing this temptation to me. Why, God, why?
Lete nini jaribu hili? Mbona Mungu?
It really pained me.
Ilimuuma sana.
So what am I going to tell this young man tomorrow? Because he will be coming back.
Nitamwambia nini kijana huyu kesho? Sababu atarudi.
Tatoa wapi hii pesa? So kijana ameenda ameachia mimi shida zangu hapa nang'ang'ana na Mungu. Ulifikiri nilirudi pale kwa gate tena? Si kwenda hapo tena. Bwana asifiwe sana. Unaweza enda patana na jaribu ingine tena. Hiyo sasa moja imejitokeza, unarudi tena hapo kweli? Sikurudi hapo. Hata nikaenda nikatoa tai nikaweka kwa nyumba hiyo. Bwana asifiwe sana. It really disturbed me.
Ilimsumbua sana.
So at night nikaomba Mungu.
Usiku akamwomba Mungu,
Nikamwambia Mungu, you are the one who called me.
ni wewe ndiye uliniita
And you are the one who brought this young man to me.
na wewe ndiye ulileta kijana huyu kwangu, kwa sababu wewe ni mwaminifu na hauwezi badilika.
And because you are faithful and you cannot change, I pray that you solve this issue
Naomba ukaweza kutatua shida hii kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. So I left it there.
Na akaiwachia pale.
The next day, very early in the morning, saa moja,
Kesho yake asubuhi mapema saa 1,
this guy is making a call.
kijana huyu akapiga simu.
Naangalia simu ni hiyo imekuja. Sasa hii simu nachukua ama siwezi chukua hii simu. Hiyo ya kwanza nikawacha ikaenda missing. Tafuta network. Hiyo ya kwanza nimeacha imeenda missing. Akawafuatia ingine tena, nikaiangalia, nikatoka nikaenda church na hiyo simu. Bwana asifiwe sana. Nikarudi church na hiyo simu. Na unajua ninatoroka na ninasumbuka na vitu Mungu alifanya zamani, na nilimwambia Mungu suluhisha hii. So nikiwa pale tuliombea, nimeketi, akapiga mara ya tatu, nikasema hii nitachukua. Na yale nitasema Mungu najua. Unajua niliposhika simu kijana anasema ni Pastor, hata sikuji, usitume hiyo pesa nishapata. Hey! Hey! Nikamwambia that is the God we serve. Alafu nikamuencourage kidogo, na unajua nini? Hata nilikuwa nakaa nataka kukutumia hiyo pesa sasa hivi. Hiyo si uongo, ni wisdom.
Sababu ni mchungaji, ungetuma tena.
Sababu Mungu ameshatenda na nimeomba. Sasa Bwana asifiwe sana. So when you believe this God we are serving,
Ukimwamini Mungu huyu ambaye tunamtumikia atafanya,
he will do it. Na si lazima akutumie wewe, anaweza tumia hata mtu mwingine kufulfill that.
na hatatumia wewe pekee. Amen.
But it depends on how you believe him and it depends on how you pray.
Inategemea na jinsi ambavyo unamwamini na jinsi ambavyo unaomba.
Are we together? So God works.
Mungu hutenda,
Be encouraged that he works.
ukaweza kutia moyo kwamba anatenda.
Bwana asifiwe sana. So these people were being carried. This man was being carried and the place there.
Mtu huyu alikuwa akibebwa akiwekwa pale.
So ameona hao jamaa wamevaa vizuri. Amesema basi, ndio iko leo tapata mzuri sana. Bwana asifiwe sana. But these people wanakuja wanamwambia wewe tuangalie sisi. So anawakodolea macho yote. The Bible says he was expecting, soma hiyo mstari, he was expecting to receive something good from them. Listen to that.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakija,
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana
aliomba apewe sadaka.
aliomba apewe sadaka.
Na Petro akimkazia macho
Petro akamkazia macho
pamoja na Yohana akasema,
pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
"Tutazame sisi." Akawaangalia
Akawaangalia sana
akitaraji kupata kitu.
akitaraji kupata kitu kizuri kutoka kwao. So alijua hapa dola imepatikana. But I thank God. What happened? Now read.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema,
"Mimi sina fedha wala dhahabu.
mimi pesa ambayo unafikiria nitakupa hakuna, sitakupa, sina. Tena namdiscourage anari of Jesus Christ of Nazareth, whom we serve.
Simama uende."
The problem of this young man was not about money.
Shida ya huyu mtu haikuwa kuhusu pesa.
The problem of this man was not about food.
Shida ya huyu mtu haikuwa ni chakula.
You know, Sometimes we normally give things that are not, that cannot sustain you for long.
Unajua wakati mwingine tunapeana vitu vingine ambavyo havitakuridhisha kwa muda.
We are just giving things that cannot sustain you for long.
Kuna vitu ambavyo tunapeana ambavyo havitakuridhisha kwa muda.
It is only God that is giving the long-lasting solutions.
Ni Mungu tu ndiye anayepeana.
So I want to challenge us today
Na kushauri leo
that we focus our eyes on God,
tukamtazamie Mungu
the Alpha and the Omega,
ambaye ni mwanzo na mwisho,
who gives us the long-lasting solution.
ambaye anatupatia
According to God,
kulingana na Mungu.
he knew that when this person can walk,
Alijua kwamba mtu huyu atakapotembea,
if I make this person whole, he will go and look for money by himself.
nikifanya mtu huyu atembee, ataenda kutafuta pesa mwenyewe, ataenda kutafuta chakula, hata kurudi mahali hapa tena.
He will go to look for food. And he will never be back here. But when we give this person 20 bob and 30 bob and 50 shillings, he will be back here tomorrow again because he cannot walk by himself.
Lakini ukimpa mtu shilingi 20, shilingi 30, atarudi hapa kesho, maana hawezi tembea, hawezi tembea mwenyewe, atarudi.
He will be back here again. So for me to get this person out of this place,
Kwangu mimi kumtoa mtu huyu mahali hapa,
I should provide the long-lasting solution.
lazima nikaweze kuleta kumtatulia kitu ambacho kitakuwa
And the long-lasting solution is to make this person whole again.
kumfanya mtu huyu asiweze kurudi hapa, kumfanya akaweze kukua mzima.
Kuwa mzima. And now today, God is giving us the long-lasting solution.
Na leo Mungu anatupa
The long-lasting solution.
suluhu ambaye ni mrefu ya milele.
Na inaweza kuwa si pesa unataka, kwa sababu najua sio pesa ina solve kila kitu. In fact, kuna watu wako na pesa mingi sana na haziwasaidii. Hakuna habari. Tena wanasumbuka kabisa, wanaumia. Watu wako na vyakula mingi sana kwa fridge na hata appetite ya kula hakuna. Vinaozea hapo, wanachukua wanamwaga. Hakuna habari. Wanang'ang'ana kutafuta hata ile githeri ililala ukule, na mtu wako na vitu imejaa fridge anamwaga. Appetite ya kula hakuna. Wewe una habari hiyo? Una habari hiyo? Bwana asifiwe sana. So it is only God
Ni Mungu tu
who can give us the long-lasting solution.
ambaye anaweza kutupatia suluhu ambayo ni ya milele.
And maybe the things you are thinking that they can assist you,
Vitu ambavyo nafikiri kwamba vinaweza kukusaidia,
maybe they are not meant to assist you in any way.
huenda labda sio vya kukusaidia kwa njia yoyote.
Let us seek God to give us the long-lasting solution so that we can move to the next level.
Mtafute Mungu atupatie suluhu ambayo ni ya milele, ili tukaweze kusonga kwa hatua nyingine.
And this is the day that the Lord has made.
Na leo ndiyo siku ambayo Mungu ameifanya, na Mungu atatupa
And God is going to give us the long-lasting solution.
suluhu ambayo itadumu.
As I give you the last point, stand on your two feet.
Akikupatia kipengele cha mwisho, simama kwa miguu zako.
The long-lasting solution.
Suluhu ya kudumu.
So Peter
Petero
told this young man,
alimwambia kijana huyu,
silver and gold have I not.
dhahabu na fedha hatuna,
But what we have, whatever that we carry,
kile ambacho tuko nacho, ambacho tumekibeba
is what we are going to give you.
ni kile ambacho tutakupatia.
I may not have money to give you.
Anaweza kuwa hana pesa ya kukupa,
I may not have clothing to give you.
anaweza kukosa kuwa na nguo ya kukupatia,
I may lack employment to employ you people to work in my company.
anaweza kukosa kazi ya kukupatia ili akaweze kuandika kwa ukaandikwa,
But what I have
lakini kile alicho nacho
is what you need.
ni kile ambacho unahitaji.
There is a difference between what you want and what you need.
Kuna tofauti kati ya kile kitu ambacho unataka na kile kitu ambacho unahitaji.
Whatever you want may only assist you for today because it is not permanent.
Kile ambacho unataka kitakusaidia tu leo, maana hakidumu.
What you need is permanent.
Kile ambacho unahitaji,
It's permanent. So you need that one
unahitaji hicho
so that you can move forward.
ili ukaweze kusonga mbele.
And then today, God is releasing this special blessing
Na leo Mungu anawachilia hii baraka kuu
in this turning point service.
katika ibada hii ya kugeuka.
God is turning things around.
Mungu anabadilisha vitu.
And God is turning your life around.
Mungu anabadilisha maisha yako.
Expect great from him today.
Tarajia makuu leo.
If there be anyone in our midst
Kama kuna yeyote katikati yetu
whose his or her prayer is that God may give him or her a long-lasting solution.
ambaye ombi lake ni kwamba Mungu akampatie suluhu ambayo itadumu,
So you are the right candidate for today.
wewe ni mtu ambaye unastahili.
You are the right candidate for today.
Wewe ni mtu ambaye umehitimu.
As I sing this song,
Atakapokuwa naimba wimbo huu, utakuja mbele tuombe pamoja na Mungu atatenda.
just come over. We pray with you. And the Lord is going to do it. Tunasogea chini ya miguu yako Baba, tunasogea Yesu,
Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea,
Yesu, Bwana,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
tunasogea kwako
tunasongea,
Bwana,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
tunasogea Baba,
tunasongea,
tunasogea Yawe,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
tunasogea Baba,
tunasongea,
tunasogea Yesu,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
tunasogea Baba,
tunasongea,
tunasogea Yesu,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
Jehova, tunasogea,
tunasongea,
tunasogea,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
tunasogea
tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Yesu. I want to pray right now. Ikiwa pia uko hapo na unangoja, hakuna muda mwingine tena. Unaweza songea na Mungu akakukumbuka na Mungu akakutendea. Waliofika mbele za Mungu na unaamini ya kwamba Mungu anaweza akakupatia the long lasting solution, inua tu mikono yako mbele za Bwana na umwambie Mungu asante, kwa sababu this is the day that you are changing my life completely.
Maana leo ni ambayo Mungu anabadilisha maisha, anaweza kupatia suluhu ya kudumu.
You are giving me the long lasting solution. Mwambie tu Bwana asante, kwa sababu ashatenda. Ashatenda, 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 ashatenda. Ashatenda, ni mwaminifu. Ashatenda. Ashatenda, ashatenda. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante, ashatenda. Ashatenda, ashatenda. Ni mwaminifu. Anasema, nimelituma neno langu nikawaponye na kuwaondoa katika mizigo yenu yote na katika hatari zote. Ashatenda, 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 ashafungua hiyo njia, ashafungua hiyo mlango. Bwana Yesu, ninasema asante. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu unayetenda mema. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Wewe ni mfalme wa wafalme, kimbilio la wote na msaada wetu wa karibu. Thank you Jesus. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako. Ninambariki na kufungua njia zake zote.
Ninaondoa kila confusion za mashetani, kila pingamizi nimeitoa maishani mwake, na kila roho zote za giza nimeziondoa maishani mwake. Nafungua njia zake zote. Pokea baraka zako, pokea ufungulifu wako kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana akukumbuke na akutendee, na njia zako zote zifunguke kuanzia leo hii. Hautakosa chochote tena. Milango yote shetani alifunga amesambaratika na ameondoka. Pokea ushindi wako na pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Amen. Imetendeka, imetendeka, imetendeka. Mrudishe kwa amani. Urudi kwa amani. Mungu ashatenda. Urudi kwa amani. Imetendeka. Nyongeza, saidia kurudisha pale.
Tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Imetendeka. Mungu ashatenda. Mtumishi wako amekuamini katika kilindi cha moyo wake ya kwamba leo ni turning point. Naomba ifanyike hivyo maishani mwake na ukampe ushuhuda mpya kwa sababu ya mapya unaenda kutenda maishani mwake. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako amekuamini na ndiposa ako hapa, ya kwamba today is a turning point. My Father and my God, let this miracle work in her life. Mpe ushuhuda mpya maishani mwake kwa jina la Yesu. Jehova Mungu wa majeshi, nakushukuru kwa sababu ya mtoto wako na mtumishi wako. Nimembariki, nimefungua njia zake zote. Shetani ashindwe, mapepo isambaratike, nguvu zote za giza zikamwachilie. Aone wema wako na uone ukuu wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ni asante kwa sababu ya mtoto wako amekuamini na ndiposa ako mahali hapa. Bariki maisha yake, bariki mipango zake na maono yake. Mwaka huu ukampe ushuhuda mpya pamoja na mtoto wake. Bwana, ukamkumbuke na ukamtende mema, asiaibike kwa lolote, kwa maana ni mtoto wako na ni mtumishi wako, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nimembariki mtumishi wako, mtoto wako, hitaji la moyo wake ukamkumbuke na ukamtendee, awe na ushuhuda mpya kuanza siku hii ya leo. Baba, ni asante, maana inatendeka. Mkumbuke hata kijana wetu amekuwa mwaminifu kusimama katika pengo kuhakikisha kwamba hii kazi haikwami. Bwana, onekana maishani mwake, bariki na kufungua njia zake zote kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, ninakushukuru hata kwa sababu ya mtumishi wako, umemtoa mbali na umemsimamisha katika pengo, akafanye huduma wako na akafanye kazi yako. Jehova, nimefungua njia zake zote na nimefungua milango zake zote. Chochote shetani alikuwa amefungua maishani mwake nimekifunga, na chochote ambacho si chako nimeondoa maishani mwake. Naachilia Roho wa Mungu akafanye kazi iliyo ya ajabu, iliyo ya ajabu, ya kushangaza na ya mabadiliko makubwa sana maishani mwake. Njia zake zote za baraka na milango yako yote nimefungua. Leo hii wacha iwe turning point maishani mwake. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen.
Amen.
Inua mikono yako juu, tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea
Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
Bwana, tunasongea
tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Bwana. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wanao. Ninakushukuru kwa sababu ya mipango mizuri ulio nao kwa ajili Yao. Bwana anatangaza baraka za kipekee juu ya kila mmoja wetu. Hakuna yule atakayeaibika kwa vyovyote vile, maana maandiko inasema popote ulienda Yesu ulitenda mema. Tenda mema katika maisha ya dada huyu, tenda mema katika maisha ya ndugu huyu, tenda mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Let today become a turning point to each and every one of us. And may your will be done in the lives of your people. I command a special blessings to each and every one of us. From this day henceforth, hawatakwama, hawatalia, hawatasumbuka tena, maana Mungu unatenda mambo ya ajabu maishani mwao. Libarikiwe na litukuzwe jina lako milele na milele, kwa kuwa umetenda. Ibada yetu inapofika mwisho, Bwana Yesu, nimekubariki na nimelitukuza jina lako na nimesema asante, maana umetenda wema. Sifa na utukufu zikakurudilie unapotupa wiki nyingine nzuri, wiki ya baraka, wiki ya ushindi na wiki ya matumaini. Tenda wema Baba, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Bwana Mungu awabariki na Bwana Mungu awatende mema. Ibada zetu zimefika mwisho. Ninabaki na kikundi ya ambassadors wote.